Katiba ya Tanzania inasema nini kuhusu urithi wa kiti cha rais baada ya rais kufariki? Kwa mujibu wa katiba ya Tanzania ya mwaka 1977, makamu wa rais anafaa kuchukua wadhifa huo. Ni mara ya kwanza katika historia ya Tanzania kwa rais kufariki akiwa madarakani. Hivyo basi, Makamu Samia Suluhu Hassan ndiye rais mteule wa Tanzania hadi atakapoapishwa rasmi kama rais wa Tanzania.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam.
Baada ya wiki kadhaa ya maswali bila majibu, hatimaye imetangazwa rasmi kuwa rais wa tano wa Tanzania John Pombe Magufuli ameaga dunia.
Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme, tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo kitaalamu linajulikana kama chronic atrial fibrillation
Kulingana na taarifa iliyotolewa na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan, Magufuli na jinsia nchini Zanzibar, na kisha kati ya mwaka 2005 na 2010 alikuwa waziri wa utalii na biashara.
alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10.
Kabla ya kuchaguliwa makamu wa rais, alikuwa mbunge wa eneo la Makunduchi kati ya mwaka 2010 na 2015, na kisha akateuliwa waziri wa serikali katika afisi ya makamu wa rais anayesimamia masuala ya mashirika. Mwaka 2015 mwaniaji urais wa tikiti ya chama cha CCM John Pombe Magufuli nchini Tanzania alimchagua kama mwaniaji mwenza kabla ya uchaguzi mkuu mwaka huo. Wawili hao walishinda uchaguzi huo. Suluhu akawa mwanamke wa kwanza makamu wa rais kutoka eneo hili baada ya Specioza Naigaga Wandira ambaye alikuwa makamu wa rais nchini Uganda kati ya mwaka 1994 hadi mwaka 2003. Kufuatia kifo cha Rais Magufuli, Samia Suluhu ataongoza taifa hilo hadi mwisho wa kipindi hiki cha uongozi mnamo mwaka 2025. Suluhu ameolewa na amejaliwa watoto wanne.